Fahamu kwa majina yako mawili, unaitwa nani?
Kwa majina nitakutajia majina matatu. Kwa majina naitwa Emmanuel Damas Petro. Ni kiongozi wa timu ya LBL Uhasibu Team.
Kwa mtu asiyefahamu nini maana ya LBL?
Bana LBL hicho ni kifupi tu, ila kirefu chake ni Leo Burnett London. LBL imeanzishwa mwaka 1957 nchini London, Uingereza, na kwa nchi ya Tanzania imeingia 2024 na kupata vibali vya serikali na kuanza kufanya kazi tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024.
Watanzania wengi wanataka kufahamu hasa LBL Tanzania inajishughulisha na nini hasa. Wasiyefahamu labda umpe faida ya kufahamu.
LBL kazi zake inafanya kazi na makampuni ambayo ni makubwa na maarufu ya movie duniani. Mfano kuna Netflix, Warner Brothers, 20 Century Fox, Paramount na mengineyo mengi. Na LBL ukiwa ukijiunga na kampuni ya LBL kuwa mfanyakazi wa LBL unakuwa ni kama vile viewers. Tunaita viewers ambao ukimaanisha
Naam, kumekuwa na Watanzania wengi sana wasioamini hasa kwenye kuwekeza hela ili kupata hela, na wanaamini kwamba biashara hizi zimekuwa za kitapeli sana, na kumekuwa na makampuni mengi sana ambayo yamekuwa yakitoa fursa kama hizi, lakini mara baada ya kuzitoa wanaondoka. Je, LBL inajitofautisha aje na makampuni mengine?
Utofauti wa LBL, ndugu mtangazaji, utofauti wa LBL, kwanza kabisa LBL unafanya kazi. Inabidi mtu akijiunga na LBL atambue kwamba asipofanya kazi hawezi kupata fedha. Na kazi unaifanyaje? Utakapo view zile movie kwa kila siku, ukisha submit na pesa yako ndio itakapoingia. Utofauti wa makampuni mengine, unapokuja makampuni mengine yakija yanakuambia kwamba wekeza pesa. Wewe unawekeza pesa tu kawaida, unalala unaamka kwamba pesa inaingia. Hicho kitu ni hapana. Labda tu niwaambie hicho kitu ndugu zangu, hapana. Siku zote mafanikio yote lazima ufanye kazi na upate kazi. Na usiogope kuriski katika swala la utafutaji, swala lolote. Lazima uriski ili uweze kupata kile kitu unachokihitaji na ile target unayoitarget.
Kama na hiyo unataka waaminisha Tanzania LBL sio matapeli.
LBL kaka sio matapeli, kwa sababu wangekuwa ni matapeli mimi mwenyewe leo hii ningekuwa wenda nimeshatapeliwa. Lakini kutokana na LBL ni watu ambao ni uhakika na tunaishi nao na bado tunaendelea kutamba nao, bado wapo sana kaka.
Asante sana kaka, wewe ni nani kwenye kampuni?
Mimi LBL ni mfanyakazi wa kawaida kama mfanyakazi mwingine, lakini nina timu ambayo tumeita jina la LBL Uhasibu.
Shukrani sana, Mungu akubariki.
Na asante.
Bwana, mambo vipi?
Mambo salama.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Matokeo Juma Edward.
Bwana, wewe ni nani kwenye kampuni?
Mimi ni mwajiriwa wa LBL anaitwa Leo Batten London, ambayo ni LBL Company. Ni kampuni ambayo inatoa ajira kwa vijana na watu ambao wako kwenye kipato cha chini. Kwa hiyo niko mwajiriwa kama mwajiriwa mwingine, ila niko katika level tofauti ya uajiriwa.
Bwana, ningependa kufahamu ili uingie LBL unatakiwa uwe na kiasi cha shilingi ngapi?
Katika kampuni ya LBL inategemea na kiasi ambacho unataka uingie kama mfanyakazi halali. Kuna kiasi cha chini ambayo ni shilingi 50,000, ambapo 50,000 kwa siku utakuwa unaingiza shilingi 1675, utafanya kazi tano, ambapo kwa mwezi utakuwa umerudisha hela yako, kwa mwaka utakuwa umeingiza 611,000. Kiasi kingine ni level ya pili ambayo ni level ya 150,000. Level ya 150,000 utakuwa unaingiza 5,000 kwa siku, ambapo utakuwa unafanya kazi 10, una promote zile movie. Baada ya hapo kwa mwaka mzima utakuwa umeingiza 1,100,800. Kazi ya tatu ni level ya tatu ambapo utafanya kazi 15. Kwa mwezi utakuwa umerudisha hela yako 540,000, ambapo utafanya kazi 15, kila kazi utakuwa 1,200, ambapo kwa mwezi mzima utakuwa umerudisha hela yako na kwa kila siku utakuwa unaingiza 8,000. Sasa kwa mwaka utakuwa umeingiza 6,580,000. Kwa hiyo ina viwango tofauti.
View movie YouTube kwa mfano tu ya Diamond. Ukiview ile movie YouTube ya Diamond utaview bure, lakini LBL utakapo view movie ukisubmit unaingiza pesa. Kwa hiyo huo ndio utofauti wa LBL na hizi nani nyingine.
Unapata fedha ukiview movie.
Ndio.
Movie unapata.
Labda utujuze kitu kimoja, kumekuwa na Watanzania wengi sana wanaokosa imani juu ya LBL hasa kwenye masuala mazima ya kutia fedha. Vipi?
Shwari.
Wanakuita nani labda kwa majina yako?
Kwa majina wananiita Asha. Yeah.
Wewe ni mfanyakazi LBL.
Yeah.
Umejiunga kwa kima cha shilingi ngapi?
Kwa kima cha shilingi 50,000.
50,000, na kila mwezi unaingiza 50,000 yako.
Yeah, nimeshapata.
Tuambie faida za LBL mpaka hivi sasa katika maisha yako.
Kwa kweli mimi nasema nina enjoy kwa sababu nina uhakika wa kuwa na kibubu kisichokwisha fedha. Yeah.
Labda unawaambia nini Watanzania wasioamini kupitia LBL?
Watanzania wasioamini kupitia LBL ni kwamba ukiletewa fursa jaribu kuitumia. Kuwa na hali ya uthubutu kwa sababu ujaribu wako ndio upatikanaji wako wa kila kitu ambacho unatarajia kukipata.
Shukrani sana, Mungu akubariki.
Okay, sawa, nashukuru. Asante sana.
Kwa level yetu sisi hapa Tanzania, baada ya LBL kuingia kasani mkataba, level zetu zinaishia level ya 3. Hiyo level ya 4 ipo ili ukizi vigezo maalum, uongeze watu wengine, kwa sababu ni inatoa fursa za ajira kwa watu ambao hawana kazi, na unaajiri watu wengine unaweza kupata hizo ajira na unaweza kufanikiwa kiuchumi na kwenda mbele zaidi.
Bwana, garanti ya kudumu ndani ya Tanzania LBL imeingia mkataba miaka mingapi?
Garantia hapa Tanzania kudumu inatokana na sisi kasi yetu itakuwaje, ila kwa sasa inatupima kama tutakuwa imara. Sasa hivi inatutest kama kwa miaka 3 inatupima hivyo. Target yake nataka ipate member permanent milioni 5. Sasa tuko chini sana, tuko milioni 1 na laki kama 5. Kwa target yake nataka ipate member milioni 5 ambayo itakuwa na wafanyakazi wake wa kudumu kwa hapa Tanzania. Ila sasa hivi iko kwenye testing kwa miaka 3. Kwa hiyo kama tutaridhishwa na hiyo kazi yetu na kuendelea kuajiri watu zaidi ya wawili na watatu, tutajikuta tumepata kampuni ambayo imedumu kwa muda mrefu kama ilivyo nchi zingine, Marekani, Ujerumani. Wanafanya kazi ambao wanajiingizia kipato, mtu amekaa ametulia na anaingiza kipato chake. Watu wengi wanafikiri ni kampuni ambayo inafanya uongo, wizi, lakini sio kweli. Hakuna kitu ambacho kinafanya wizi na uongo kikakutumia bajeti kwa ajili ya wewe kutoa training na mafunzo zaidi ya milioni 2, utoe training na mafunzo. Kama unavyoona kiongozi, watu wanakula hapa, wanafanyaje, wanatoa milioni kama ngapi, wamefanikiwa. Kwa hiyo kampuni ipo kwa ajili ya kufanya vijana na watu wa level ya chini kujipatia kipato na kusonga mbele, kwa sababu unapofanya zile kazi, kampuni inaingiza labda $5, wewe unapewa $1 tu, ambapo kiasi ni kiasi kidogo, japo kwa Tanzania ni kiasi kikubwa sana.
Asante sana.
Nashukuru sana. Nikikwambia ndugu yangu, kwa siku naingiza 30,000, kwa mwaka mimi naingiza zaidi ya mabilioni. Na maana kwa mwezi mimi naingiza ile nalipa milioni 1,200,000. Asante.